Kwanza binafsi naomba nikupongeze Profesa. Kwanza Mheshimiwa Rais kukuamini na kukupa dhamana ya wewe kuwa mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Elimu Kibaha. Hii ni imani kubwa sana sana ambayo Mheshimiwa Rais amekupa kwako. Hongera sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Wenzenu wiki iliyopita niliwaeleza hizi bodi ukiona unateuliwa, maanake sio unateuliwa tu ili mradi tumeteuliwa kwenda mwenyekiti wa bodi na mjumbe wa bodi. Checks and balance sasa hivi imekuwa ni kubwa sana kwa ajili ya kumpata mtu ambaye amekuwa trusted kwa ajili ya kukiongoza chombo aina chochote. Kwa mwenyekiti Profesa, nikupongeze sana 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 kwa imani hiyo uliopewa na Dr. John Pombe Magufuli. Lakini ni imani kubwa ya Mheshimiwa Rais kwamba chini ya uongozi wako Shirika la Elimu Kibaha litakuwa linaenda kufanya vizuri zaidi. Tuna imani linafanya vizuri, lakini litafanya vizuri zaidi ya pale lilipokuwa linafanya mwanzo. Lakini pia nimpongeze sana ndugu yangu Robert Shilingi kwa sababu mara baada ya mabadiliko ya uongozi uliteuliwa kuwa unakaimu pale, na ulikaimu kipindi cha muda kidogo mpaka siku ile sherehe yetu tulikuwa tunafanya sherehe ilikuwa bado unakaimu. Lakini Mheshimiwa Rais imempendeza akupe jukumu la kuweza kusimamia shirika lile kubwa, shirika la kihistoria ambao nadhani baba wa taifa huko alipo alipolala, katika mambo ambayo anayakumbuka ambayo ameanzisha kwa maono mapana ni Shirika la Elimu Kibaha. Kwa hiyo kupewa dhamana hiyo ukishirikiana na watendaji wenzako ni dhamana kubwa sana. Hongera sana, maanake toka uteuliwa hatujakupongeza, hatujakutana. Lakini kubwa, naomba niwapongeze kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya katika Shirika la Elimu Kibaha kwa ujumla. Bahati nzuri nimepata fursa ya kuja pale mara kadhaa, kuja kutembelea, kuwatembelea ninyi wenyewe, lakini kutembelea miradi iliyo chini ya Shirika la Elimu Kibaha na utendaji wenu. Kwa hakika bodi ina mahala pa kuanzia. Ina mahala pa kuanzia, na ina imani kwamba kwa bodi hii ninavyoiona na mwenyekiti huyu ninavyomuona, nadhani mtapata mafanikio makubwa sana sana sana. Ndugu zangu, katibu mkuu wetu amezungumza kwamba sasa bodi ina historia ndefu, nusu karne sasa, sio jambo dogo. Na wakati ule mwanzo wake siri kubwa yale maadui watatu waliotangaza baba wetu wa taifa: ujinga, maradhi na umaskini. Ndio ajenda kubwa iliyopelekewa kuanzisha kwa Shirika la Elimu Kibaha. Kwa hiyo matarajio hayo ambayo naamini kwa kiwango kikubwa tumeweza kufanya kazi kubwa toka tulikopita huko, lakini kazi kubwa bado inatakiwa kufanyika katika kipindi kijacho. Ndio maana niseme bodi hii na timu ya watendaji tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha yale maono ya baba ya taifa yanaendelea kuwepo, lakini ikiwezekana kwenda kuyachagiza vizuri zaidi. Na nipongeze katika mambo mbalimbali, kwa sababu ukiangalia katika sekta ya maradhi tumeona pale uwepo wetu wa hospitali yetu ya Tumbi sio kutoa huduma za kitabibu peke yake, lakini kazi kubwa inayofanya ya mafunzo ya aina mbalimbali. Tunafahamu kuna wataalamu wengine wameajiriwa, wametapakaa nchini humu, wamepikwa pale pale Shirika la Elimu Kibaha. Kwa hiyo ukizungumzia katika upande wa afya peke yake, malengo ya baba ya taifa yamefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Leo hii tulipata watu ma clinical officers, baadaye wengine wakajiendeleza wakafanya, wametapakaa nchi nzima ukienda. Yote ni impact ya Shirika la Elimu Kibaha. Lakini ukifikiria lango la taifa letu, wakati wananchi mbalimbali wakiingia katika jiji la Dar es Salaam, jiji la biashara, ajali mbalimbali zinazotokea katika barabara ya Morogoro Road, hospitali yetu ya Tumbi imekuwa ni hospitali kimbilio la wagonjwa wengi.
Ukiangalia idadi ya wagonjwa, ukiangalia hata katika register, wagonjwa ambao wa emergency waliopata matatizo mbalimbali na kupelekwa katika hospitali yetu ya Tumbi kabla hawajafikishwa katika hospitali yetu ya Muhimbili, lakini kwa sasa hivi Mloganzila, Tumbi kwa miaka yote imekuwa ndiyo kimbilio kama taifa letu hili kwa ajali mbalimbali na matatizo mbalimbali ya kiafya yamekuwa yakijitokeza. Usimamizi wa hospitali kuwa na weledi ule uliokuwepo pale ni kazi kubwa ambayo haitakiwi kubezwa. Ninyi watendaji mna kila sababu tuwapongeze, lakini bodi zilizopita tuna kila sababu kuzipongeza kwa kuendelea kusimamia weledi na utaratibu wa utendaji kazi wa hospitali ya Tumbi. Lakini nipongeze kwa ubunifu katika upande wa hospitali ya Tumbi ambayo bodi hii sasa ina kila sababu ya kwenda kuendeleza yale mazuri yaliyokuwepo pale. Katika hospitali zetu hizi tulizokuwa nazo, hospitali ya Tumbi ndio hospitali ambayo yenyewe kwanza ilikuja na mipango ya kutengeneza hata hizi drip, maji ya nani ya drip. Ilikuwa ndio hospitali ya kwanza kufanya hivyo na kuweza kuhakikisha nyinyi wenyewe mnajitosheleza na ikiwezekana kuweza kuwapatia watu wengine. Mara badala ya kutumia fedha kuagiza hata hizi drip, nyinyi mlianza na ubunifu huo. Kwa hiyo ndio maana niseme kwamba Shirika la Elimu Kibaha katika upande huo imejipambanua vizuri na mna kila sababu ya kupongezwa sana sana. Lakini sio hivyo, leo hii nchi yetu tunatumia mfumo katika sekta ya afya, Government Hospital Information System, ambao tunaita kifupi GOTHOMIS. Mfumo ule ukiangalia asili yake ni utaalamu kutoka Shirika la Elimu Kibaha with the combination na wataalamu kutoka Mzumbe, ambao imekuja kwa kutengeneza mfumo wa usimamizi wa hospitali zetu, hasa rasilimali fedha, ambao na ofisi ya TAMISEMI sasa tukaja kuformalize mfumo ule. Leo hii hospitali zetu zote za wilaya, hospitali, vituo vyetu vya afya vyote tunaendelea kufunga mifumo. Tumeshamaliza hospitali za wilaya, tunaenda katika vituo vya afya, vyote sasa vina mfumo ambao fedha ikiingia inasimamiwa na mfumo ule. Maana yake ni kwamba tofauti na mifumo mingine ambapo mwanzo mifumo inaagizwa kutoka nje, mifumo hiyo gharama yake ilikuwa ni kubwa kupita maelezo. Sasa ubunifu kutoka Tanzania umeweza kufanya vijana wakaanzisha mfumo ambao unatokana na Watanzania wenyewe na unatumika katika hospitali zetu zote. Hii yote ni impact ya Shirika la Elimu Kibaha uwepo wenu. Kwa hiyo nina kila sababu kuwapongeza bodi iliyopita na ninyi watendaji kwa weledi huo katika hii sekta ya afya. Lakini ukija katika swala zima sekta yetu ya elimu, Kibaha mmekuwa mfano mzuri, na bahati nzuri katika ajenda ya elimu mnakuja kuona kwamba Baba wa Taifa licha ya kuanzisha shule ile ya Kibaha yenyewe, sasa mnajiona kwamba katika jinsi gani ifanyike. Leo hii nimepongeze ni kwamba tayari Kibaha kama swala zima la elimu mmezalisha watoto wengine. Nimepita pale kipindi kilichopita ile Kibaha sekondari pale nyingine iliyoanzishwa na ikatoa mtoto ambayo katika matokeo yaliyopita yale ya form 4, mtoto aliyopata katika wale watoto waliopata 1.7 ametoka katika shule ile ile pacha pale, ambao ile ni shule tu ya kawaida, ni shule tu ya kawaida, lakini mtoto fikiria ametengenezwa mpaka kutoka 1.7, manake ana A7, ametoka katika shule mtoto ambaye ameanzishwa na Shirika la Elimu hiyo. Manake sio Kibaha High School, hapana, ni hii shule tu iliyoanzishwa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, na nafahamu kwamba mmeanza mchakato kuanzia shule ya awali, shule ya msingi, sekondari. Mafanikio ni makubwa. Hili nina kila sababu ya kuwapongeza kwa nguvu zote. Lakini katika suala zima la ajenda ya umaskini, nimeona pale tuna kichuo chetu cha FDC, chuo chetu cha kufundisha vijana kupata maarifa ya ujuzi mbalimbali. Chuo kile ni chuo muhimu sana kuwajenga vijana ambao waweze kupata weledi wa kupambana na ajenda ya umaskini. Tukifahamu sio wote lazima waende vyuo vikuu. Tuna vijana wengine wameishia darasa la 7. Kuna vijana wengine wameishia kati ya form 1 mpaka form 4, hapa katikati wamedondoka katika njia moja nyingine, wengine kutokana na matatizo.
Lakini kuna vijana wengine wamemaliza form 4 lakini wanataka pale waje kupata maarifa aina mbalimbali. Chuo kile ni chuo muhimu sana. Niwapongeze sana hasa katika kipindi hichi cha sayansi na teknolojia. Katika swala zima tunajielekeza katika viwanda vidogo vidogo. Swala la usindikaji wa mazao mbalimbali ambayo yanazalishwa na wakulima wetu. Chuo kile ni chuo muhimu sana katika kuelekeza katika uchumi wetu wa viwanda. Kwa hiyo bodi kama mpya ina milango mingi ya kuweza kufungua kuangalia wapi ya kuenda. Lakini watu wanaozunguka maeneo ya karibu ya Shirika la Elimu Kibaha as outgrowers, jinsi gani wanaweza wakafanywa wakaendelea kula na matunda mazuri ya uwepo wa Shirika la Elimu Kibaha. Ile athari yake ya kuwepo shirika, tufanye siku zote nasema tuweke na athari kama maji ya baridi yanapokuwa katika glasi. Obvious, maji ya baridi yakiwa katika glasi, unaona nje ya glasi kuna maji yanatiririka, sio kwamba nje kuna maji umeyaweka, hapana. Athari yake inatoka nje. Kwa hiyo athari ya Shirika la Elimu Kibaha lazima iendelee kwa wakazi wanaozunguka as a opportunity waliokuwa nayo, fursa hii. Sasa ndio kazi kubwa ya bodi mpya itaenda kuendeleza kuangalia jinsi gani Shirika la Elimu Kibaha litaenda kwa. Katika swala la ardhi, leo hii kuna wajanja wengi sana. Tusiposimama vizuri, mwenyekiti, kuna wajanja watakuja na maandiko feki ya udanganyifu na mikataba isiyokuwa na tija. Ardhi zingine ya shirika inaondoka bila shirika kunufaika, na hata mwingine mkaingia katika migogoro ya kimataifa ya madai. Hili ni jambo, hata kama mkienda katika ajenda ya uwekezaji lazima muangalie ni uwekezaji wa aina gani. Je, jinsi gani kama sisi tunajipanga na kuleta ushawishi wa kutosha kwenda hazina kuhakikisha tunapata fedha isiyokuwa na migogoro ya aina yoyote, kwenda kufanya uwekezaji mkubwa katika Shirika la Elimu Kibaha pale. Kinachosekana ni kwamba ile maandiko ambayo kweli yanaonyesha kuna tija inayopatikana kwa ardhi tuliyokuwa naye Shirika la Elimu Kibaha, mimi naamini chini ya bodi hii tukienda kufanya tafakari pana, tunaweza kuja na kitu kingine cha ajabu pale katika Shirika la Elimu Kibaha. Na watu ambao wameshaona hiyo sasa style ya uwekezaji, watu wakaja na maandiko fulani feki ambao mwisho wa siku wao wanakuja kuwekeza, sisi tunakuja kulia tena mwisho wa siku ardhi tumepoteza, haina maana yoyote. Lakini tuangalie jinsi gani Shirika la Elimu Kibaha litaendelea kutoa huduma. Leo hii tuwafanye watu wapende uwepo wetu sisi katika maeneo yetu. Nishukuru uanzishaji wa zile sekondari na shule za msingi, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Leo hii programu ya elimu bure imesababisha wazazi wengi kuwapeleka watoto shuleni. Kila shule sasa ukienda imehemewa kwa sababu programu ya elimu bila malipo imesaidia sana wazazi na watoto walikuwa wanakosa fursa ya elimu kuenda katika nani. Je, sisi tunafanyaje kuongeza misuli ya kuongeza huduma za kielimu katika wananchi wetu waweze kupata katika ardhi tuliokuwa nayo, lakini kama ni watu wazuri zaidi wa nani. Kwa ajenda ya kuongeza bahati nzuri baadaye miundombinu yetu ya elimu, lakini ajenda vile vile ya kuongeza swala zima la huduma ambazo wanasema hii ni tawi dogo la hospitali ya nini ya Tumbi. Tuna kila sababu kwanza ya kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais na hasa kupitia Shirika la Elimu kwa maono yake yote. Na ndio maana hapa katikati kulikuwa na mawazo tofauti tofauti, lakini tumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa kusema hapana, maono na mawazo ya baba wa taifa lazima yaendelee kuwepo kwa kudumu Shirika la Elimu Kibaha. Imani yangu spidi na utendaji wa kazi utakuwa mkubwa chini ya profesa. Ndugu zangu wajumbe wa bodi, mimi niwatakie kila laheri katika kufanya kazi zenu kwa weledi na maarifa, na mimi naamini bodi hii itakuwa ni miongoni mwa bodi zinazoenda kupata mafanikio makubwa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, libariki Shirika la Elimu Kibaha, wabariki wajumbe wa bodi hawa, na ibariki Shirika la Elimu Kibaha kwa mara nyingine. Asante sana kunisikiliza. Sasa naomba kutamka rasmi sasa bodi hii ya wakurugenzi ya Shirika la Elimu Kibaha nimezindua rasmi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri. Tumshangilie.